Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diamond Platnumz ameweza kuja kufanya kitu kwenye akaunti yake Instagram na tumeona tukusogezee bwana, ukiwa kama mwanafamilia Together ambaye unapaswa kusikia kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea katika hawa mastaa wetu.
Kweli.
Tunafahamu bwana, jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya NILLAN
NILLAN mtoto wa Mondi
na tuliweza kuwaletea baadhi ya video ambazo ziliweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kutokea huko South Africa wakiwa kwenye pati ya mtoto.
kwenye pati ya mtoto. Kweli.
Niliona bwana hadi nanilia alikuja bwana na Zo nani sijui Zozo
Nani? Zozo. Rafiki yake na Zari the Boss Lady, mke wa aliyekuwa mke wa marehemu Ginimbi.
ya aliyekuwa mke wa marehemu Ginimbi eh?
Ya, unajua wale ni marafiki wale. Kwa hiyo manake si ni mtu na wife yake. Si yani unajua huwa sielewagi ila si Zari ni rafiki yake na Ginimbi.
Ni mtu na wifi yake eh.
Okay, kwa yule ni mtu wa wifi yake. Mimi kajua labda ni Zari na Zozo ni marafiki afu Ginimbi ndio shemeji kwa Zari.
Zari na Ginimbi ndio walikuwa marafiki wafanya biashara wenye michongo yao mjini, lakini Zozo ni wifi
Okay. Wafanya biashara wenye michongo yao mjini. Sawa sawa. Wifi, kwa hiyo wifi alikuwa amekuja bana kumsalimia. Alikuwa ametoka kutoka Zimbabwe amekuja kumsalimia mtoto.
kutoka Zimbabwe. Kwa hiyo ni pati ndogo tu, yaani kitu kidogo ambacho sisi tunakiona ni kidogo, lakini kumbe kinachukuliwa kwa ukubwa zaidi.
Lakini kinachukua kwa ukubwa kabisa ya kabisa.
Ha?
Yani sisi tunachukulia ni ya party za watoto sha, lakini kuna watu wengine wanasubiaga party kama zile. Unajua watu ambao wana nafasi ya pesa wanatamani party yoyote itokee, yani yoyote awepo ili atoe vizawadi. Yani ndio ushakuwa wa vile. Lakini sisi ambao party ukisikia tu kuna bana siku fulani kutakuwa na sherehe, unapewa kadi mchango ni shilingi 5,000, sisi mnaanza kuwaza 5,000. Nitoa wapi mimi 5,000?
Tano kubwa hivyo. Unajua?
Si ungefanya hata bukubuku. Hata bukubuku yenyewe hauna. Sawa, buku ninayo tavaaje? Kwenye na siendi kabisa, unaona?
E bwana, Diamond Platnumz yeye bwana, kwa sababu hayupo South Africa, alichofanya ni kwamba ili kuweza kumtakia heri ya kuzaliwa ya NILLAN ikabidi aende kwenye akaunti yake Instagram na kuposti picha za utotoni. Picha za utotoni za NILLAN, alafu na kusema kwamba 4 years ago God blessed me with a cute baby boy, kwamba miaka 4 iliyopita Mungu alinibariki kwa kunipatia
Mtoto wa kiume.
mtoto wa kiume. Anasema kwamba and we called him NILLAN, na tulimuita NILLAN, oh Prince NILLAN, and today we are celebrating his reborn, kwamba na leo bwana tunasherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwake.
Kumbukumbu yake. Sawa sawa.
Happy birthday my beloved son. Heri ya siku ya kuzaliwa kwako mtoto wangu. Mwenyezi Mungu akupe akili na maarifa kama za baba yako na mama yako, ili uje kuviendeleza vidogo tulivyoanzisha na kuzidi kutengeneza fursa kwa Waswahili wenzetu. Hapa anaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz ameamua kumrithisha rasmi mtoto wake.
Mtoto wake.
Hivi ndio kijana mkubwa
Anamwambia, anasema ndo kijana wa Mondi mkubwa, kwa sababu tukimtoa Tiffah anayefuatia ni huyu hapa NILLAN, anakuja Dylan, alafu anamalizia NJ. Kwa maana yake Diamond kufika akasema kwamba uje uviendeleze vidogo ambavyo tumevitafuta, Na ili uweze kuwasaidia Waswahili.
mimi na mamako kina sisi sasa
Wakina sisi ndugu yangu Waswahili sisi ambao hatuna kitu. Uje wasaidia Waswahili wenzetu.
Uje utengeneze fursa kwa Waswahili wenzetu ambao hatujajaliwa basi iwe daraja.
Fursa kwa Waswahili wenzetu. Kabisa. Kitu kizuri sana. Tuwe chini ya NILLAN.
Unajua unasemaje? Kufanikiwa au kipimo cha kufanikiwa sio wewe mwenyewe, lakini kipimo cha kufanikiwa ni kuangalia umesaidia watu wangapi wawe na maisha bora kupitia wewe.
Okay. Sawa sawa. Wanaokuzunguka kabisa.
Hicho ndo kipimo cha kufanikiwa.
Hapo ndo unajua kwamba kweli huyu hapa jamaa kafanikiwa. Kabisa, kwa sababu kama cheke kama Diamond, uwepo tu wa Mondi, watu ambao wanamzunguka wanamwangalia, ambao amewaajiri ni wengi sana.
Wengi sana, licha ya kuwaajiri waliotengeneza pia maisha yao kupitia Diamond.
Tukichukua Wasafi, WCB Wasafi, maisha yao sasa, yani yule alipewa bajaji aka mpaka sasa anaendeleza mambo yake na ashajenga nyumba.
Ukiangalia kama yule mama ambaye alipewa bajaji, ameshajenga na nyumba.
Diamond alimwahidi kwenda kumpigia rangi.
Angalia yule kijana ambaye alipewa 1 million
Na yule jamaa akaambiwa kwamba fungua duka, alikuwa anataka kuuza makava ya simu. Kwa maana yake Ni watu na kujikuta unawasaidia Waswahili wenzako ambao ni mashabiki zako na moja au nyingine, au tu ni unaamua tu kujitoa kusaidia watu.
akaambiwa fungua.
Kwa hiyo NILLAN naye anakabidhiwa hilo jukumu. Endapo baba na mama hawapo siku moja, NILLAN asimame kuwasaidia vijana Waswahili wenzetu.
Kweli na ni kitu kizuri, ni kitu kizuri kuona kwamba Diamond Platnumz anafanya kitu kama hiki.
Ni kweli.
Ukiangalia hapa comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba thank you papa, happy birthday handsome Prince NILLAN. We love you so much and we are so blessed darling. Unaona, kuna saa kwamba jamani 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 jamani, Maneno mazito kutoka kwa baba. Kwa sasa kwamba anasemaje huyu? Alihumma amin, nadhani hiki ni Kiarabu.
Kiarabu
Hapa naona watu wakisema kwamba happy birthday, anasema kwamba happy birthday NILLAN. Blessings all the way. Kwa sababu kwamba nikiwa mkubwa na mimi nitakuwa na mtoto kama huyu.
Kama NILLAN. Ya, naye atakuja kuwa na mtoto kama NILLAN.
Anasema siku akiwa mkubwa.
Tunasema sisi inshallah Mwenyezi Mungu abariki, ufanikiwe ndoto zako.
Huyu hapa akaja akamwambia kwamba hongera in advance papa to be. Kwa sababu kwamba kwa hiyo wewe bado ni mdogo kumbe. Kwa sababu kwamba pesa unayo mtu wangu, tafuta pesa kwanza.
Ndio anze kuongea mtoto kama huyo.
Kuwa na mtoto kama huyu una pesa?
Lakini mtoto si majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwa naye hata kama una pesa.
Yeah.
Lakini tu kwenye malezi labda ndio ikawa tofauti ya NILLAN na wewe, ila mtoto unaye.
Na wewe. Ndio maana akasema pesa unayo ndugu yangu.
Una pesa unayo ndugu yangu.
Unaweza kumpata mtoto lakini asiwe kama NILLAN.
Ya, utamtunza kama NILLAN, atavaa kama NILLAN. Kweli.
Huyu hapa anasema kwamba so handsome I say. Kwa sababu kwamba wow, such a sweet message from you papa. Anasema kwamba happy birthday boy. Kwa sababu kwamba happy birthday. Kwa sababu kwamba beloved son, Timpugi kujeni hapa mtuambie mtoto ni wa Ivan au ni wa nani?
Timu hizi huwa haziishi maneno.
Kwa sababu hapa ameanzia kwamba beloved son, na huo ni ujumbe wa DIAMOND kwamba happy birthday to you my beloved son.
Sana. Wa DIAMOND ya.
Sasa huyu hapa akasema kwamba haya, Timpugi njoni hapa mtuambie mtoto ni wa Ivan au ni wa nani?
Njoni hapa mtuambie ni wa Ivan au ni wa nani?
Yes, kumbe wanaosemaga kwamba mtoto yule ni wa Ivan ni aga ni Timpugi.
Ni timu pinzani kwa sababu na wenyewe wanasema kwamba mtoto mara sio wa Mondi yule. Kwa hiyo wenyewe wanatafuta sababu ya kusema mtoto sio wa Mondi, ni wa Ivan yule mtoto wa NILLAN. Kwa kila mtu timu zaidi na wenyewe wanasema yule mtoto ni wa Jaguar. Hao nao wanasema mtoto ni wa Mwalimu Ivan. Kwa hiyo wote wako kwenye timu moja.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba happy birthday super gentleman, you are so handsome, grow up well, you blessed. Kwa nasema kwamba Simba mtoto.
Simba kijana.
Mara nyingine anasemaga Simba mtoto ni NJ, mtoto wa Tanasha.
Kwa sababu wanasema kwamba anafanana sana na DIAMOND.
Nani huyo?
NJ mtoto wa Tanasha.
Kwa hiyo sio Simba mdogo.
Wenda wote si watoto wa Mondi. Kwa maana yake hata Dylan, NILLAN, kwa sababu wote ni wa kiume afu babao ni Simba, basi wote watakuwa ni Simba wadogo.
Nani Simba mdogo? Sasa kwamba hivi first son ni huyu au D?
Ni huyu.
Sasa kwamba wewe unamjua ni nani? Sasa kwamba hao wengine walikuwa wapita njia tu, huyu ndo mwenyewe. Kwa sababu kwamba wewe kwani ulitaka awe nani? Kwa sababu kwamba acha kuhangaika, huyo D sijui du. Eti huyo D sijui du mnamjua nyie mbokoko. Peleka laana zenu huko. Simba ndio kashasema hamtaki, kunyeni mawe. Kwa sababu kwamba utarogwa. Happy birthday ya mtoto, hebu acha kuuliza maswali ya kijinga. Kwa sababu kwamba sasa mimi kosa langu ni lipi hapo? Kwa sababu kwamba na sijaona mahali amesema first son. Anasema huyu NILLAN ndo mtoto mkubwa wa kiume, yuko na anasema kwamba ako na 4, huyu mwingine ako na 3. Kwamba huyo yuko na miaka 4, yule mwingine yuko na miaka.
Miaka mitatu na ndo hivyo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.